Kutoka Dodoma mpaka mjini Dar es Salaam.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina. Naitwa Amina Ramadhani au aka Amina Mambuzi, natokea Dodoma, mji mkuu wa serikali. Tunatamba na Simba yetu, wala haturingi.
Nani na nani ambaye unatamani leo ungemuona anaanza kwenye kikosi cha Simba?
Leo natamani kwanza Phiri aanze, Baleke ya
Moses Phiri Jenerali. Kama una vibe hivi.
sana.
Mvua iko kati.
Mvua kitu gani babu? Mvua ndo ushindi wetu sisi Simba, nadhani unaelewa. Yaani inasafisha kila kitu. Tuogopi dudu wala mende.
Jana usiku kuna mashabiki wa Simba walikuwa wanalinda uwanja hivi.
Kuna mmoja mbona kaishapigwa humo ndani kaingia na koti lake kama mende wa uchooni.
Wa Simba huyo.
Wanga.
Alifuata nini?
Nashangaa ngoma si yao anaingia katikati kucheza inahusu.
Kavamia mtumbo viwengo.
Sasa je, we mtumbwe vibwengo uingie tu. Kakabwa mtu paka nani zinataka kutoka pingi za mgongo.
We. Kwa hiyo leo unahisi kwamba mchezo utakuwa ni mchezo design gani?
Fresh, ushindi wa kwetu, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Dakika
Mapema sana.
Kwa Simba hii?
Ala, Simba mbovu lakini ndio kila kitu.
Simba Robertinho.
Ai, kachukua nani ya mwezi.
Kocha bora. Watu wanasema Robertinho amegewa mechi ya mwisho.
Subutu. Mechi ya mwisho inahusu. We mtoto mpe mtoto yake nepi, wakubwa wape mpira wacheze.
Lakini kama Robertinho akifungwa mechi ya leo utakuwa bado na imani naye?
Hapana, sio yule ni kocha. Hata kama tukifungwa au tukitoa draw inatakiwa afanye marekebisho tu, lakini leo tuna imani asilimia 10% ushindi wa kwetu, kwa sababu uwanja wa kwetu, mechi ya kwetu, mashabiki wa kutosha. Ahmed Ally alishasema mashabiki wa kutosha wajaze uwanja, ndio furaha ya Simba. Pila biliani litapikwa hapo, hamna pila sambusa wala maharage wala chapati.
Lakini Yanga unaifahamu vizuri.
Naifahamu vizuri, si timu tu. Sisi tunaogopa Al Ahly ndio kwa sababu tumetoka nao draw. Au Yanga mbona kama EF tu? Kwa sababu EF tushalipia deni lao.
Al Ahly nasikia ulimi uliwatoka kule.
Subutu ulimi huo kuyo.
Suluhu hapa suluhu kule.
Awe nenda huko, ulimi huo utoke vipi? Wakati wao wenyewe wametukubali Simba. Ai.
Yanga anasema akicheza Al Ahly akicheza na yeye.
Sasa subiri wacheze nao ndio utaona kikwapi. Hapo ndio utakuta mtu anaweka mpira kwa pani anatoka zake nje.
Lakini hebu tuache Simba na Yanga, tuzungumze kimpira sasa. Tuache yale majigambo.
Sasa
Mpira ambao Simba amecheza na Al Ahly akija kucheza na Yanga, unaona utakuwa ni mchezo design gani? Tuzungumze kimpira.
wewe siku ile si uliona hapo nani yule rais wa nani wa CAF alisemaje? Simba nguvu moya. Yaani nikashindwa kusema Simba nguvu moja, kamalizia tu Simba nguvu moya. Kwa sababu anaielewa Simba jinsi ilivyo. Afrika wao, kwa sababu Yanga wameshapata ile nani sijui nini ya kwamba timu bora, lakini sio wenyewe tunajua kwamba Simba tuko vizuri.
Imeingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania timu bora.
Ai, sasa je? Yaani tulivyoenda kucheza kule kwanza kila Waarabu wenyewe sio walikuwa wanatuogopa. Yaani kama wakimuona Mohamed Hussein Tshabalala wanamuogopa. Wakimuona Baleke wanamkimbia. Tibanzoki, ai huyo kazeeka, ng'ombe anazeeka maini.
Shabalala huyu ambaye watu wanasema kazeeka.
Mtoto yake nepi bwana. Na Bambino.
Unatamani Loboko anze?
Boko kwanza asianze. Bora Boko aingie kipindi cha pili. Mimi natamani kwanza aanze Phiri, Baleke, Tibanzoki pia aingie kipindi cha pili.
Golini akae nani?
Golini sisi unajua mtoto wa Katoro, nani Katoro huko?
Al Salim.
Alisalim Katoro.
Manula apumzike.
Manula kwanza mwache, bado hajakaa sawa.
Sawa, neno lako la mwisho ni lipi kwa washabiki wa Simba ambao hawaamini kwamba leo wanakwenda kushinda?
Simla. Mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia, wanywe mtori tu, nyama utazikuta chini.
We.
Na unapokunywa mtori usiwe na papara. Lazima nyama lazima zikae chini. Wakae kwa kutulia kama spika wa bunge Tulia ambaye kachaguliwa juzi rais wa nani wa mabunge.
Goli ngapi linapatikana leo?
Ai, mbili tu.
2-2. Kibu Denis unamuona kwenye kamba?
Sasa yule si ndo mgeni rasmi wa leo? Yaani leo atakaposhika mpira nani Kibu ni kushangilia tu. Akipiga huku ni kushangilia tu. Yaani leo hapo Yanga wakae tu, labda kama Gagulo sitadondoka chini mimi sijui.
Asante sana.
Asante.
Bismillah. Yes, bwana, ni asubuhi ya tarehe 5 2023, kwa maana kwamba mwezi wa 11 ndio siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa. Bila shaka watu ambao wanakutazama walitamani wafahamu kwamba wanamwangalia nani na kutoka tawi gani.
Mimi naitwa Filipo Kimaro, natokea Dodoma, tawi la mji mkuu Dodoma. Makao makuu ya nchi.
Kutoka Dodoma mpaka hapa ni mbali, bila shaka kuna mikoa kama miwili mitatu mivuka hapa. Kipi ambacho kimekusukuma mpaka ukaja mpaka mjini Dar es Salaam kuja kuitazama Simba yako?
Nimekuja kusupport Simba na kushuhudia tunavyomkanda mtani leo. Yeah. Lazima mtani akae tatu leo.
Mbona kama unaongea kwa uoga hivi, unakuja kumkanda mtani alafu umepoa, design hiyo unaweza kupata ushindi kweli?
Asijapoa, hamna uoga, mtani tunamkanda. Mtani anakula tatu kama kasimama.
Kwa Simba hii?
Nakwambia. Tatu kama kasimama leo mtani anakula.
Simba hii ambayo watu wanasema kwamba Simba inashinda lakini mashabiki wake kama furaha ndogo.
Furaha tunayo, ambao hawana furaha watuachie timu yetu. Sisi furaha tunayo. Yeah. Ndio maana tumesafiri kutoka Dodoma mpaka hapa kwa sababu furaha tunayo. Kuja kushuhudia chama langu jinsi tunamkanda mtani leo. Yeah.
Hali ya hewa unaonaje jinsi ambavyo mvua inanyesha, ni dalili mbaya kwenu ama ni nzuri zaidi?
Sasa dalili ya mvua kwetu ndo dalili nzuri. Ndo anakaa mtani vizuri kabisa. Yeah.
Mbona kama mmechungulia sehemu vimeshajaminisha kwamba anakaa kwa sababu ya mvua?
Hatujachungulia bali tuna uhakika. Tuna uhakika mtani lazima akae.
Tatu za leo unahisi nani na nani ambao anakwenda kushinda?
Mkandaji kama kawaida lazima mkande mtu. Mkandaji kama kawaida ambao ndo mgeni rasmi wa leo. Baleke kama kawaida na ikiwezekana saluti tutapiga leo.
Kwa hiyo Moses Phiri unatamani aanze kwenye kikosi?
Saluti lazima tutapiga leo.
Kama ungegewa viatu vya kocha Robertinho, jaribu kupendekeza kikosi gani ambacho unaamini kwa ubora ule unaweza ukamfunga mtani wako. Kikosi chako ni kipi siku ya leo?
Kikosi changu kwa leo? Kama kawaida golini nitamwanzisha Dogo Ali. Namba 2 Hata leo ataanza Ali.
Sio Ayubu. Ali Salim.
Ali Salim.
Ila Manula anasikia kapona.
Kapona lakini bado hatujajua kama ana mechi fitness au vipi. Ila kwa sababu hatujajua, kikosi changu mimi leo nakupigia anaanza Ali. Kama kawaida pembeni atacheza Kapombe. Katikati pale Inonga na ukuta wa Iriko kama kawaida.
Fundo.
Pembeni kule atamaliza Shabalala. Mbele pale kama kawaida midfield teacher atakuwepo akisaidiana na Putin. Sawa. Mbele yao pale nitamsogeza Chama. Pembeni huku nitatamani kwamba kama kawaida nani aanze, nani Saido. Huku mbele atakuwepo, naweza nikaanza na Baleke. Sawa. Alafu mbavu ya huku nikampa Miquissone.
Miquissone anaanza leo.
Miquissone anatakiwa aanze.
Moses Phiri anapumzika.
Moses Phiri atapumzika kidogo.
Lakini huyu Shabalala na Kapombe watu kama wanasema kwamba hawawezi kukimbizana na vijana, umri kama umewakata hivi. Kwako wewe imekaaje?
Sio kweli, sio kweli. Shabalala na Kapombe uwezo bado upo na mpaka sasa hivi hakuna beki namba 2 au namba 3 Tanzania ambaye anaweza kumweka Shabalala bench au Kapombe bench.
Lakini Yanga unaifahamu?
Nawafahamu vizuri. Hawana shida, hawatusumbui wale.
Shampiga mtu 5-5 walipotoka huko.
Hawatusumbui. Zile zilikuwa ni mvua za rasharasha, sasa hivi wako wapi? Viko wapi? Mbona vionekani sasa hivi?
Kuna mtu anaitwa Maxi pale, kuna mtu anaitwa Pacome.
Kuna yule ni Zuzu, so yule sio Zuzu, ni Zuzu. Pacome Zuzu. Sasa Zuzu atakusumbua.
Lakini uongozi na washabiki wa Simba mechi hii imeonekana kama ni watu ambao mnapiga kelele kila sehemu, lakini Yanga wenzenu wapo kimya. Mithili ya Kobe ambaye anatunga sheria, ukimya wao hauwatishi kwa lolote.
Hamna, wale washaingia baridi wale. Washajua kinachoenda kutokea, ndio maana ametulia.
Yanga hiyo. Mashabiki wa Simba mnatamba?
Kawaida.